Tazama afanya yote kuwa mapya kwako.
Kumbuka, deni ni lazima liwe past, limepita, kwamba nilikopa zamani. Kwa hiyo dhambi niliyoitenda zamani inaitwa deni, inaitwa deni. Dhambi niliyoitenda zamani inaitwa ni deni. Kwa hivyo siku zile nilivyookoka, nimesema nilitubu juu juu, au wahusika walitubu juu juu, lakini sasa wameshaingia kwenye ule ufalme, nao wanataka sasa kuweza kufanya matengenezo ya mambo yote. Wanapanua wigo wa dhambi zilizotendeka, zinazojulikana na zisizojulikana, makosa yaliyotendeka yanayojulikana na yasiyojulikana, uovu uliotendeka unaojulikana na usiojulikana. Kwa hivyo katika toba hizi watakapokuwa wanatubu na kutaja haya yote na kuyazungumza mbele za Bwana, ndiyo tunasema wanatubia dhambi zilizosimama kwao, zilizosimama katika jamii yao na zilizosimama katika familia zao, yaani hizo dhambi zinazoleta mapigo na vifungo katika nchi. Ni vizuri kufahamu katika sehemu hii ndogo ninayokuelekeza kwamba yaani kwa nini upite ukisachi dhambi, ukitafuta dhambi zote za kutubia? Kwa nini unakumbuka mimba ulioitoa miaka 5 7 iliyopita na unaanza kumlilia Bwana ukimwambia niliua na kumwaga damu isiyokuwa na hatia? Kwa nini unataka kutubia kwa ajili ya mimba uliotoa miaka 7 iliyopita? Leo umeokoka na baada ya mwezi mmoja miwili umeanza kufundishwa kuzama ndani kwenye dhambi. Unaanza kusema hapana shaka kwamba mtoto yule niliyemuua nikamtupa chooni ndio anayeleta mateso kwenye maisha yangu. Mtoto yule niliyomuua nikamtupa chooni labda ndiye anayeleta umaskini. Si labda, bila shaka hicho ndi sehemu ya vifungo, maskini, hali ngumu, sehemu ya mauaji uliyofanya ndio inayoleta vifungo juu yako na juu ya jamii yako. Lakini sababu kubwa kwa nini unapita ukizama kwenye dhambi ni kwa sababu kwa kadri ya wingi wa toba, wingi wa kuzama kwenye toba, ndivyo hivyo ilivyoongezeka rehema. Kwa kadri ulivyozidi kuzama kwenye toba, ndivyo hivyo hivyo kuhurumiwa kwako kutoka kwa Mungu kulivyoongezeka. Mkutano mkubwa wa maelfu unakusanyika, mkutano wa Injili unakusanya watu maelfu elfu, lakini watu wanaoponywa ni wawili au wanne. Kwa nini? Rehema hazitoshi. Kitabu cha Luka 1:77 kinasema, uwajulishe watu wake wokovu katika kusamehewa dhambi zao. Nini maana yake, mtazamaji? Maana yake ni kwamba hakuna wokovu wa mwili wala wokovu wa nafsi wala wokovu wa mwili mbali na kusamehewa dhambi. Hakuna wokovu unaweza kunijia mimi na wewe kabla ya kusamehewa dhambi. Msamaha wa dhambi ukipita, ndipo ukiomba kazi kwenye kampuni ni rahisi kuipata ile kazi. Msamaha wa dhambi ukipita, ukiomba tenda ni rahisi kuipata ile tenda, kwa sababu huna mashtaka, huna madeni, huna huzongwi zongwi na madeni na vidole vinavyokunyoshea kwamba yule ni muuaji, yule ni mtoaji mimba, yule ni mdhulumaji. Kwa hivyo katika kuwatangazia wokovu watu wa Bwana, kitu cha kwanza wanachotangulia kutangaziwa na kuelekezwa kwake ni msamaha wa dhambi unaotokana na toba ya dhambi, makosa Na uovu. Kwa hivyo kama hakuna wokovu au ukombozi wa rohoni au mwilini unaopatikana bila msamaha wa dhambi, hii ina maana ili kuwepo kwa ukombozi, ili kusudi ukikusanyika mkutano mkubwa ukisema naamuru moto wa kukata minyororo ya umaskini ushuke kwa watu, ili uweze kushuka ni lazima kuwe na rehema na msamaha wa dhambi ulio katikati ya watu. Na kwa kadri ya umati ule au wingi wa watu wanavyokuwa wamezama kwenye toba, ndivyo Roho wa rehema anavyoshuka kwa wingi kulihurumia kusanyiko. Ni vizuri mtazamaji wangu kaelewa, kwa kuwa jamii tulionayo, nchi tulionayo, pamoja na familia nyingi tulizonazo zinakabiliwa na vifungo vingi, na kwa kadri siku zinavyoenda, badala ya vifungo kupungua, vifungo vinaongezeka. Kwa nini? Kwa kuwa rehema inapungua kati ya watu. Kuhurumiwa kwa kunakotokana na msamaha wa dhambi kunashuka, kwa sababu si makundi mengi yaliyosema hima tujitokeze mbele za Bwana kwa ajili ya toba yaliyokuja na kusimama kabla ya kuomba mahitaji. Sasa uchache na ugumu katika uponyaji na kwenye mikutano ya Injili ni kwa sababu ya kukosekana kwa rehema, kama nilivyosema, zinazotokana na toba. Inatakiwa ndugu mtazamaji, katika makanisa na katika vituo vyote vinavyowaongoza watu kutenda mema kwa ajili ya Mungu wetu, vinatakiwa vituo hivi visikimbilie kwenye mahubiri ya miujiza yasiyokuwa na gharama. Tusikimbilie kuhubiri wepesi kwamba watu wanaweza wakapokea baraka tu pasipo kufanya upatanisho kati ya nafsi zao na Mungu wao. Huku ni kuponya jeraha za watu juu juu. Watu wanafunika dhambi, hawataki kukumbuka, hawataki kuzungumzia eneo ambalo linafunua aibu kwenye maisha yao. Wanataka wazungumzie fedha, wazungumzie mali kwamba zinapatikana kutoka kwa Yesu kwa urahisi. Hapana, hapana. Yapaswa watu wahubiriwe jeraha zao zenye usaha. Ukishatumbua usaha kwa maumivu, yani ukishafukua dhambi kwa watu na watu wakaiugulia na kulia, ndipo moyo wa Bwana waweza kufunguka akaachilia rehema. Yeremia, kitabu cha Yeremia sura ile ya 6 mstari wa 10 mpaka mstari wa 11. Tupate kujifunza hapa jinsi gani watu wataponywa katika dunia na katika nchi iliyojaa mateso na fadhaa nyingi. Kitabu cha Yeremia 6:10 mpaka 15. Niseme na nani na kushuhudia, wapate kusikia, wapate kufahamu ya kwamba ni jinsi gani wapasavyo kuwaongoza watu wa Mungu waponywe mateso yao. Anasema niseme na nani wapate kusikia? Tazama, sikio lao halikutahiriwa, sikio lao halikutahiriwa, wala hawawezi kusikiliza. Tazama, neno la Bwana limekuwa matukano kwao, hawalifurahii. Hawafurahii watu hawa. Ukiwahubiri kutubu, wanataka wahubirie kupewa fedha, wanataka wahubirie kupewa mashamba, mali, magari. Hawafurahii neno la maonyo. Neno hili Bwana anatuonya, anasema hawafurahii neno langu, masikio yao hayakutahiriwa. Wafahamu masikio yasiyotahiriwa, mtazamaji wangu? Masikio yaliyozibwa fahamu za rohoni yakafunguliwa mwilini, yamezibwa kwenye mirija ya rohoni, lakini mirija ya mwilini imeachiliwa wazi. Kwa hiyo ukizungumza habari Za rohoni kwao hazipenyi. Ukizungumza habari za mwilini, pokea fedha, pokea magari, pokea mashamba, pokea vitu, hizo ndizo wanazozishangilia. Kwa hivyo hayo ndio masikio yaliyotahiriwa. Kwa hiyo Bwana anasema niseme nini wapate kusikia? Niseme nini? Wala hawezi kusikiliza. Tazama, neno la Bwana limekuwa matukano kwao, hawalifurahii. Lakini nimejaa ghadhabu ya Bwana, nimechoka kwa kujizuia. Imwageni juu ya watoto walio njiani na juu ya watoto na juu ya kusanyiko la vijana pia. Maana hata mume atatwaliwa pamoja na mkewe, mzee pamoja na yeye aliyetimiza siku zake, na nyumba zao zitakuwa mali za watu wengine. Angalia madhara ya dhambi, kwamba anasema watu hawa watatwaliwa, maanake watapelekwa kwenye kifungo, kwa sababu wametamani ya dunia, hawakutafuta uso wa Bwana, hawakuweza kupenya ili kusudi kuyafanya yale yaliyoharibika katikati yao. Hawataki kufanya matengenezo, hawataki kufanya upatanisho. Sasa anasema na mstari wa 12, na nyumba zao zitakuwa mali za watu wengine, mashamba yao na wake zao pamoja, kwa kuwa nitaunyosha mkono wangu juu ya wenyeji wa nchi hii, asema Bwana. Kwa maana tangu aliye mdogo hata aliye mkubwa miongoni mwao kila mmoja ni mtamanifu, na tangu nabii hata kuhani kila mmoja hutenda mambo ya udanganyifu. Kila mmoja ni mtamanifu, anatamani, ni mzinzi, ni mwasherati, ni mtu mwenye hila, na kila mmoja anatenda kwa udanganyifu. Lakini wakikutana kanisani wanazungumzia kwamba Mungu atawapa mahitaji yao, na kwa sababu ya hila zilizoko katika mioyo hawataki kuzungumzia toba, hawataki kuzungumzia kupatana na Mungu wao, hawataki kuzungumzia habari za dhambi zao za sirini. Ndio sababu anazungumzia, anasema watu hawa watatwaliwa, watapigwa, yani watachukuliwa katika adhabu aliyoiandaa Mungu mwenyewe. Mstari wa 14, wameiponya jeraha ya watu wangu kwa juu juu tu, wakisema amani, amani, wala hapana amani.
Neno